Oh yes, bwana, karibu sana tuweze kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo, burudani, hard news, entertainment, udaku na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri na kutokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi kazi yangu ni kuyasogeza tu na kukutaarifu ama kukuhabarisha kila ambacho kinakuwa kinaendelea zaidi upande huu. Karibu uweze kuungana mimi kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi kutokea hapa MTV Tanzania. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hiyo hivi sasa kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara nitapokuwa nazipandisha kutokea hapa MTV Tanzania. Hai, umenipa jukumu hilo, umenipa dhamana hiyo, basi kaa karibu na mimi uweze kufahamu mengi zaidi. Bwana, bila shaka unafahamu yaliyomkuta Gigy Money, msanii wa Bongo Flava ambaye siku ya jana video zake zimekuwa zikisambaa kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, wanaita connection. Ni video ambazo ni za utupu, yes, ambazo zimevuja na kuoneshwa kupitia application ya mwanadada maarufu mitandaoni Mange Kimambi, ambaye yes aliiposti akimuonesha Gigy Money kwenye hali ambayo ni ya utupu na wakiwa wakishiriki tendo la ndoa. Bwana ameweza kuandika kupitia ukurasa wake akasema, acheni udwanzi nyie mnaotoa lawama. Kaka aliyerekodi hizo video anaishi huku huku Marekani, anazijua rules za hayo mambo ya kujirekodi faragha. Hakuna ambaye hakujua anarekodiwa. Na kwenye hiyo video Gigy anamwambia huyu jamaa, I'm going to trust you, I want to trust you about selling it. Ndio maana huyu kaka hajajificha kwenye hizo video tena, hiyo video ambayo ana adjust lighting ya kamera amba amekaa hapo hapo chumbani, yaani kajiachia sura yake, maana anajua hana sheria aliyoivunja kwa nchi anayoishi. Labda kama walidhani anaenda kuziuza Marekani na sio soko la nyumbani. Toka ishu ya Uwoya niliamua nisiposti any video ya mtu kurekodiwa zote the concert. Huu jamaa chuma cha chuma mpaka ana audio ya Gigy anamwambia don't show to everyone. Jamaa alijilinda kwa kuhakikisha kawarekodi wakiacknowledge kuwa wanajua anarekodi, yani kajikava every angle. By the way, content za hivi huwa naziavoid huwa sana sababu najua zina maneno, ila tuache unafiki. Zamani hizi connection zilikuwa zinaachiwa tu bure huko kwenye magroup. Hii connection ingeliki tu pia Mange Kimambi hapo isingekuwepo, au isingekuwepo lazima ingeachiwa, maana aliyerekodi anajulikana Burundi nzima kwa hizo mambo. Labda kama mtu hajapenda tu kwa Mange ndo kaachia na haijaachiwa bure kwenye magrupu, ila sio kuachiwa, maana hii ingeachiwa tu piga ua. Unaona bana, ameweza kuandika alafu akamwambia Haji Manara na kurudia sasa hivi. Yes, huo ni ujumbe wa Mange Kimambi akiwataka ambao wanamlaumu waweze kuachana naye kwa sababu anasema comment ya official PSK anasema huu utetezi no no no, ifike hatua ukumbuke kuwa na wewe una mtoto wa kike na one day anaweza kumtokea mtoto wako. Na kingine unajua ni vile tu watu hawajui sheria lakini mbele ya sheria unaweza ukajikuta haya mambo unafikiria ulikuwa unajidanganya. Hii ni dunia, ifike hatua pesa zisikufanye watese wanawake wenzio. No, I think ingekuwa bora ukiri kuwa umekosea na uombe radhi wanawake wenzio, maana kila ukifanyacho kwenye hii dunia kina malipo yake hapa hapa. Hivi ingetokea Gigy amejinyonga, vipi yule mtoto wake tu utamlea? Unafikiria kuhusu hilo? Dada yangu, haya mambo achana nayo. App yako inaingiza pesa kwa mambo mengi, haya ya kuzalilisha watu achana nayo please. Kwa hili umekosea sana. Anasema Dulini, anasema hamna namna, hamna mambo ya hivyo Burundi. Ni nchi ya wacha Mungu, acha hivyo. Huyo ni wa huko huko Marekani kwenu, ama ulimtuma wewe? Anasema kwanza huyu jamaa kashatoka jela, maana alikuwa kafungwa miezi kadhaa iliyopita, anaitwa Chuma. Anasema ila kama itamtafuna huyu jamaa ni sawa la muda tu, tujifunze jamaa, haya yanayoendelea, kama hakuna anajifunza kila siku, mtatuonesha nyuzi zenu zenye misumeno ya mishono. Anasema dada, nikajua unatupa ya Jumamosi.
Tukeshe na leo, ngoja atusubiri huyo wa mwisho, huenda akachafua na yeye, tukeshe naye huko uliomtagi mwisho. Yes bwana, hizo ni comment za baadhi ya wadau. Yes, unaweza kashusha comment yako hapa kwenye video yetu ili kusudi tuweze kwenda sawa. Hii ni MTV Tanzania, Mashushi TV, the brand of East Africa.